Nachotaka mimi ni amani na pia upendo ushamiri. Ni vigumu kwako kutambua ni kiasi gani nakupenda. Ebu kaa chini na utathmini ni kiasi gani uko kwangu moyoni. Ebu kaa chini na utathmini ni kiasi gani uko kwangu moyoni. Nipe zawadi ya pendo lako, hani sina mwingine zaidi yako ewe baby.
Ya upendo kine zaidi yako.
Unajua kwa nini naupenda huu wimbo?
Yes.
Tuambie kwa nini?
Tuambie. Tulikuwa tunakuja kuuliza swali.
Naona moods zimerudi sasa.
Moods fulani.
Moods.
Historically, huu wimbo kwanza nimeuimba kipindi ambacho sijawahi kuwa na mpenzi.
Wow.
Kabisa.
Sijaanza hata mapenzi yenyewe.
Exclusive.
Huu wimbo niliuandika ukiwa na maana ya kwamba nilikuwa kuna siku nakumbuka mamangu aliniambia maji hamna ndani. Nikachote maji na nilikuwa nataka nifue. Kwa nikaa mama like maji yameisha, mimi nataka nifue na nini, nikalalamika ile. Unajua bado nilikuwa mdogo mdogo wakati naimba hizi nyimbo.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo na kwa mama, mtoto kwa mama akui kwamba utaenda kuchota maji. Yani Yes, lazima uende ukachote maji.
Lazima uende ukachote maji.
Hata kama wewe msanii utaenda kuchota maji. Nikakasirika like mama bana, sio nani na nini. Basi nikaitoka nje nikamtuma dogo mmoja hivi akaenda akaniletea maji. Kwa hiyo nikaanza kufua. Wakati nafua sasa ndio nikasema, yani ndio nikaa naimba. Umeona eh? Nachotaka, yani nilikuwa namaanisha amani kwa mama yangu.
Kwa mama. Okay.
Si umeelewa eh? Unaona, nachotaka mimi ni amani na pia upendo. Ni vigumu kwa, yani umeelewa, nilikuwa namzungumzia mama yangu kama vile yani unanipoa nifanyia hivi wakati mimi yani natamani ujue nini na nini na nini. Sasa baadaye ndio akili kanijia, unajua huu wimbo eh? Sasa nikaandika eh. Wewe amini, nikaacha kufua nikarudi ndani.
Okay.
Umeelewa vizuri? Nikarudi ndani nikachukua nini nikaanza kujirekodi. Kwenye nilikuwa na radio fulani kangu fulani hivi nilipewaga zawadi nakumbuka huko nyuma, Yes Mungu anisamehe. Nilipewa zawadi ya nilisomaga Qur'an. Kwa hiyo nikachukua ile nini cassette nikarekodi pale ili sauti itoke. By then hata sina hii smartphone ya kurekodi.
Melody isipotee.
Kwa hiyo nikarekodi sauti isipotee, alafu nikaandika alafu ikarudi tena. Verse ya kwanza tu hiyo. Umeona? Haya, baadaye ndo nikampigia simu Baba Abdu Bonge.
Abdu Bonge kipindi hicho.
Abdu Bonge, mimi na idea sio nini na nini. Akasema sawa basi. Ndo nikaanza nikaendelea kuandika. Kwa hiyo ni wimbo fulani una ka story fulani hivi ambako Yes, yeah.
Halisi ambayo ulipitia hiyo story. Na wewe kwa umemlenga mama, lakini mwisho wa siku hii ngoma unaitumia sasa kwa wapenzi wao, inakuwa ni kama vile ngoma ambayo inaishi.
Nikaja, nikaona yani ni upendo wa mtu yote unayempenda, babu na nikasema babu na bibi humo ndani, watu ambao wamependana kwa muda mrefu.
Upendo wa mtu
Yeah.
Yeah, na zawadi pekee nilikuwa naitaka ni upendo. Nipe zawadi ya pendo lako. That's
Lakini mwisho wa siku na maji au kuchota ukamtuma mtu akachote.
Aya, nikamtuma mtu akachota ili nifue. Sababu issue ni kwamba maji yalikuwa yameisha. Kwa hiyo sasa maji hamna, sasa ndani utafanya nini? Mtuma mtu akanichotea maji nikaanza kufua nguo zangu.
Kama tunakupa nafasi ya kumpa mtu zawadi huu wimbo, ungependa kumpa nani?
Mamangu.
Wow.